Wenye viti vitongoji, naomba msimame kwa ujumla mtupungie mkono.
CCM oye!
Oye!
Wa chama na serikali
Kina mama kutoka Mtakuja, karibuni.
Bila kuwasahau viongozi wa CCM jimbo la Msalala. Namba moja ni Mzee Malale Dalali, mwenyekiti wa jimbo la Msalala. Bila kumsahau Msa Onyango, katibu wa jimbo la Msalala, pamoja na Joseph Kilaja, katibu msaidizi wa jimbo la Msalala. Mama na Jakemba,
DJ.
Mayo nakotonga.
Nene mayo naletunga he.
CCM.
Moja kwa moja fema hiyo.
Amezaho.
Moja kwa moja.
Hange.
Otorake.
Hange. Wango siliveli.
Moja kwa moja.
Amezaho. Naboteme hange. Naboteme hange. Wango mkanyizi.
Toraka mayo, toraka mahika kenayo. Toraka.
Oyo kale nolobo tahire.
Oya.
Oyo kale nolobo tahire.
Oya.
Keko twamali elitawi la Misungwi. Aleho mulinda. Aleho nulati.
Salama DJs. Yo, mikono salama, mikono salama. Best DJ.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Tutampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia, nampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia. Ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu. Tanzania barabara ziko shule za msingi ziko safi na sekondari ziko poa, piga mwingi ziko safi. Mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Mama vipi? Wataweza kweli kushindana naye? Wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana hawezi kumtukana. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Katibu wa jimbo la Msalala pamoja na Joseph Kilacha, katibu msaidizi wa jimbo la Msalala. Ile mama na
Naitwa Sibomana Simon John Kitumbu Gwichara Rugwe Petro Magezi Bisaka Kijemule Muza Tamagari Magiga Mazoe na Gwiri Kibini Munusoni Zirabera Vomera Bosi Munyugwa Makalimbwa Mugusaba Uyinyamika gomikufuta mbure una mukabona nagashishi akadiyo shindikahera mwijiko. Hilo ni la kwangu, bado la babangu.
Inatosha.
Kuleni haraka haraka muende ndani.
Jichanganye. Hatari.
Yo yo.
Tuna mafiga matatu, tuna diwani, tuna mbunge, tuna rais. Wangapi watapiga kura kwa diwani Mganyizi? Wangapi? Wangapi watapiga kura kwa Bugota? Wangapi watapiga kura kwa Samia? CCM oye!
Kutosha. CCM oye! Haraka haraka. Baada ya hapo nimwombe mjumbe wa halmashauri ya wilaya tupungie mkono tu, ajitambulishe kidogo, jina tu, hatuna muda, mfahamu tu.
CCM Igulia. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Simbeye, mjumbe wa halmashauri kuu CCM kundi la wanawake wilaya. Tafadhali tutatiki kwa diwani, tutatiki kwa mbunge, tutatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukitaka kupika chakula kiive haraka, tumia kuni zilizokauka ili chakula kiive, familia ile. Maendeleo yaje, piga CCM. Asanteni sana.
CCM oye! Mwenezi Tinga uwanjani, karibu.
Kwa Kisukuma wanasema nene na kukunja ka ng'ombe ya nyabukesela yao. Anatosha toshi, kazi imeisha, mtahangaika. Mimi huwa nawapa stori nakopita kule. Unajua kuna bwana mmoja alipotoka nyumbani kwake anaenda kutembea, alikutana na masanduku matatu. Sanduku la kwanza liliandikwa akili, la pili likaandikwa mali, la tatu likaandikwa yote. Sasa hapa muwe makini kwenye kupiga kula. Yule bwana alipoyakuta yale masanduku, akarudi kuuliza nyumbani kwa mke wake, mayo nasanga masandiko lengi lya masala mali na yote pia yose. Mke akamwambia kimbia kabisa ukachukue lile la akili. Wakati anarudi akakutana na kabwana kamebeba sanduku la akili, yamebaki mawili, la yote na lile la mali. Akakimbia tena nyumbani akaenda kuuliza, yamebaki mawili, kuna mali na yote. Mke akamwambia mume wangu, kimbia ukachukua lile la mali. Akarudi, alipokaribia akapishana na kajamaa kamelibeba lile la mali. Sasa jamaa kaona nitakosa, na yeye akaenda kubeba lile la yote. Kwa hiyo hapa tuna akili, tuna mali kwenye Chama cha Mapinduzi, alafu kuna yote. Angalia kilomtizo kasasereli ya yote. Kwa hiyo tarehe 29 hatuna shida, tuweke tiki kwa diwani Mheshimiwa Mganyizi, lakini tiki kwa Silveri Silvatori Luboja almaarufu Bugota, tuweke tiki, alafu tuweke tiki kwa Mama Samia, tupate mafiga matatu, waende wakayasukume maendeleo. CCM oye! Angu mamayo uluwingo babakoga mwibafu ulwalifuma haluganga winhereji wakanikinikelele ayo kaluto mwigolya wakasapangu olwale kaluto lwakabili olwakadatu yochoketaulo ali angatazwalilemo noloke osapo mwana nolwetaulo sapakishilolo Mganyizi mwana bimwe. CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
CCM oye! Hapo sawa. Hapo vipi? Kwa majina naitwa Maftaha Upio Samuel. Tulikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania udiwani wa kata ya Misungwi, lakini halmashauri ikatumia hekima akasema hapana, hizi fujo zitakuwa kubwa, mheshimiwa amalize miaka 5 angalau milongo mingapi? Lakini tulitulia kulinda amani ya nchi yetu, na amani inapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunaomba tarehe 29 Mimi Maftaha na wewe na yule na yule, tuna mafiga mangapi?
Matatu.
Kwa majina ninaitwa Michael Alex Maliatabu, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Misungwi na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kijiji cha Misungwi. Oktoba tunatiki. Nina jambo moja tu, baba zangu, mama zangu, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ninagwa moyo umo unimo gwenu uyo etarehe 29 kujetaki kujotola kula kujotiki. Tumpigie kula za kutosha Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kiti cha urais Oktoba 29. CCM oye! Oktoba 29 tumpigie kula mbunge wa jimbo la Misungwi aka Bogota wa Misungwi. CCM oye! Oktoba 29 tumpigie kula Mheshimiwa diwani kata ya Misungwi, kata ya mjini, kakaangu, mzee wangu Mheshimiwa Mganyizi, tukatandike vema. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi, tuende tukatimize azima ya kulijenga taifa letu. CCM oye! Asante sana.
Asante mwenyekiti wa kijiji katika tawi la Misungwi, kijiji cha Misungwi. CCM oye! Nimlete kwenu sasa mama mwenyekiti wa UWT wilaya.
Oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama ayo namgeshe mwadela. Urwembo rwimwe. Nigesha kingwa CCM. Nigesha kingwa Mganyizi. Nigesha kingwa Samia. Nigesha kingwa Bogota. CCM oye! Nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Misungwi, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Misungwi, lakini nitambue uwepo wa mgombea udiwani Mheshimiwa Mganyizi, nitambue uwepo wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Misungwi na wajumbe wote wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote. Kwa majina naitwa Bahati Damian Makala, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake, lakini mgombea udiwani viti maalum kutokea tarafa ya Misungwi. CCM oye! Mimi nimesimama mbele yenu kwa jambo moja tu, ni kukiombea Chama cha Mapinduzi kura tarehe 29 mwezi wa 10, lakini pia kumwombea diwani wetu Mheshimiwa Mganyizi kura za kishindo tarehe 29 tukampe kura. Tunajua kazi za diwani wetu alizozifanya hapo nyuma, ni wajibu wetu kwenda kumlipa mazuri tarehe 29 Oktoba. Tunafanyaje? Tunatiki kwa nani? Kwa Mganyizi. CCM oye! Namba 2, namwombea mbunge wetu Salvatori Siliveri Luboja Bogota wa Misungwi. Tusije tukaenda siku hiyo tunauliza tu Bogota Bogota, tunaweza tukakuta Bogota hayupo. Kwa hiyo jina litakalo kuwepo ni Siliveri Salvatori Luboja. CCM oye! Namwombea kura za kishindo tarehe 29, lakini namwombea mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi nzuri katika taifa letu, amefanya kazi nzuri katika wilaya yetu, amefanya kazi nzuri hata katika tawi letu hili la Misungwi. Kwa hiyo niombe sana tarehe 29 tukampe kura nyingi za kishindo mama yetu, tutaenda kumlipa mazuri tarehe 29. Lakini niwaambie, CCM ndio chama pekee ambacho kinaweza kumsikiliza mwananchi kikatatua kero ya mwananchi. CCM oye! Asanteni kina mama kunisikiliza, nimwachie mheshimiwa diwani atakuja zungumze mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi tawi la Misungwi, kamati ya siasa ya tawi hili la Misungwi, wanachama na viongozi wote kutoka tawi hili la Misungwi, ndugu zangu wananchi wote kutoka kijiji hiki cha Misungwi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Akina baba na akina mama, shikamoni. Tugeme ono lwisangu baba na mama mwadera eminza mlemhola banga abantu giriho Mganyizi abeja sana baba na mama. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana kwenye mkutano huu wa kampeni za kukinadi Chama cha Mapinduzi na hasa mgombea wa udiwani kata hii ya Misungwi ambaye ndiye mimi. Jina langu naitwa Mganyizi Leonard Feruzi Norumwana Chai, lakini nimeongezewa jina jingine, naitwa nani? Wanaolifahamu nani? Machibura. Na kwa kweli napenda hilo la Machibura kuliko mengine yote. Kwa hiyo ukiniita Machibura nafurahi zaidi kuliko kuniita majina mengine yote. Ndugu zangu wananchi wa kijiji hiki cha Misungwi, kama mmewasikia wasanii, ni kama maneno yote ambayo nitakiwa kuyaongea wameyasema. Wamesema yale yote tuliyofanya ndani ya miaka 5. Na hisi wangesema hata mapungufu. Na hapa mimi sioni sababu ya kuwa na maneno mengi kwa sababu yote yamesemwa. Kweli si kweli? Kuna mtu ambaye hajui nini kimefanyika ndani ya miaka 5? Nafahamu eti? Basi ndugu zangu niwaombe kwa heshima na taadhima, siku ya tarehe 29 Oktoba ambayo inaitwa siku ya Mama Samia, niwaombe kwa wingi tujitokeze twende tukapige kura. Na hii nalisema kwa sababu wengi wanasema kazi imeisha, si ndio jamani? Na nyinyi si mnajua kazi imeisha, lakini mimi naomba niwaambie kazi ndio imeanza. Kazi ndio imefanyaje? Imeanza. Mkisema kazi imeisha afu tarehe 29 msitoke, alafu wale wenzetu wakatoka watu 10, alafu ndani ya Chama cha Mapinduzi wakatoka wawili, au wale ambao wanampenda Mganyizi wakatoka wawili, nani atakuwa ameshinda? Wale waliotoka wengi eti? Kwa hiyo jamani, nawaombeni siku ya tarehe 29 tujitokeze kwa wingi ili tukaimalizie kazi hii tuliyoianza. CCM oye! Lakini jambo la pili ni wasihi sana, wapo ambao wanatamani kumchagua Mganyizi, lakini wapo ambao wanafikiria mbunge awe mwingine, na wapo ambao wanatamani labda rais awe mwingine eti. Hapa wapo eti? Basi ninawashukuru sana. Niwaombe tusifanye makosa ili kazi yangu iwe rahisi. Ni vizuri zaidi mbunge akawa wa CCM na rais akawa ni wa CCM, si ndio jamani? Maana yake ni kwamba tutakuwa tumetengeneza mafiga mangapi? Jamani, kazi ya Mama Samia tumeiona ndugu zangu. Tumefika Misungwi Sekondari tukaona mambo yaliyofanyika. Nasema Misungwi Sekondari kwa sababu naamini baadhi ya wanafunzi watoto wetu wanasoma pale, si ndio? Lakini tumefika jitihada pale, tumeona kazi iliyofanyika. Jamani, kabla ya miaka 5 hata majengo ilikuwa hivi. Kabla ya miaka 5 mnaotoka mtakuja ilikuwa hivyo. Jamani, nawaombeni sasa mtuchague ili ndani ya miaka 5 inayokuja tuweze kumalizia yale ambayo hayakukamilika. Na nyinyi mnafahamu hata ndani kwetu huwezi kuyamaliza mambo yote kwa muda mmoja, si ndio? Kupanga ni kufanyaje? Kupanga ni kuchagua. Kwa unaanza na vipaumbele. Tunajua yako mapungufu mengi, na mimi nimekuwa diwani wenu muda wote, nimekuwa na nyie. Kwa hiyo ninajua wapi tumefanya na wapi hatujafanya. Kazi yenu ni kuhakikisha tu tarehe 29 mnanipigia kura nyingi za kishindo, ili na mimi ninapokuwa natembea nijue kweli nilichaguliwa kwa nguvu zote, si ndio? Na mimi ahadi yangu kwenu ni moja tu, nitahakikisha ninafanya kazi kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote na kwa moyo wangu wote, kwa sababu Misungwi ninaipenda na nyie ninawapenda. Misungwi oye! Wangapi siku hiyo watajitokeza kupiga kura? Amina. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Maneno mengi yangu hayo mingi busatu wangu. Jamani, hata ningeongea asubuhi mpaka jioni, kama kuna mtu hajapanga kutupigia kura atapiga kweli? Maneno sio dawa eti. Asanteni sana akina baba na akina mama, ninashukuru sana.
CCM oye! Misungwi ng'ara! Baada ya hapo tamsimamisha mwenyekiti atuairishie mkutano huu, lakini kundi wa moto jiandae haraka haraka. Baada ya mwenyekiti kufunga mkutano, ututumbuize basi tutoke tunaselebuka kidogo. CCM oye! Mwenyekiti, karibu tuairishie mkutano huu.
CCM oye! Wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana kututukana. CCM oye! Mimi nimepewa kazi moja tu ya kufunga kikao, lakini na mimi niseme moja la muhimu sana. Ndugu zanguni wana Misungwi, Mheshimiwa diwani ameomba kura za watu watatu. Niwaombeni sana kwa hekima na taazima, tarehe 29 tuwahi kwenye vituo ili tukapige kura, turudi majumbani kwetu badala ya kusubiri muda ambao utakuwa na vurugu. Ndugu zanguni wananchi wa Misungwi, maendeleo yameonekana. Tulikuwa na michango kila anapofika mwezi wa 12 michango ilikuwa mingi, leo imejifunga. Uongo kweli? CCM oye! Baada ya kusema hayo, kikao nimekifunga. Mungu awabariki sana. Siku nyingine tena Mungu akipenda tutakutana. Asanteni sana.
Weke kundi wa moto hapo uwanjani na isandali karibia karibia huku tunaondoka. Asanteni sana kwa elimu.
Asante sana. Wakati huo sasa itabidi tusimame wote, tucheze wote CCM Maraha. DJ twende.